Rais Ruto ni fire si fire? Nimlete nisimlete? Atuongeleshe tutuongeleshe? Ni two term si two term? Wacha nimkaribishe Rais wa Jamhuri ya Kenya.
Aya, bas, Kirinyaga hoye! Kirinyaga hoye! Andũ aitũ mũriega? Mũrĩ o kuo? Nĩ inyuĩ? Kirinyaga hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali mnaweza keti. Hey, naona mumekuja. Basi, ndugu watu wa Kirinyaga, viongozi wote mliofika hapa, kwanza mimi nachukua nafasi hii kuwakaribisha watu wa Kirinyaga. Karibuni hapa State House kwa siku ya leo. Karibuni sana. Mimi najua mumeniuliza mnitembelee, na leo ndio siku Mungu alikuwa amepanga. Karibuni sana. Mimi nawajua nyinyi ni wakulima, wakulima sugu wa kahawa, wa chai, maziwa, mchele, wafanyabiashara, si ndio? Na mimi najua nyinyi kupata nafasi kama hii, msimamishe kazi zenu ndio muweze kunitembelea, sio rahisi. Mimi nasema asante sana, si ndio? Mi naelewa mko busy, si ndio? Lakini mi naomba tena, mkipata nafasi ingine kidogo, naomba tena mnitembelee siku ingine. Sawa? Mutatafuta hiyo nafasi ingine kidogo tu, mkipata kidogo. Najua mko na shughuli mingi, lakini mkipata nafasi ingine kidogo, mnitembelee tena. Wacha nirudie mambo nimesema mbeleni. Watu wa Kirinyaga, mimi nasimama mbele yenu kusema asanteni sana kwa kura zenu. Asanteni sana kwa kunipatia nafasi ya kuwa kiongozi wa taifa letu la Kenya. I don't take it for granted. Hiyo sio nafasi ya kawaida, sio nafasi rahisi. Mimi nasema kwenu asanteni sana. Na kwa sababu nilikuja Kirinyaga, nikawatembelea, tukaongea na tukakubaliana ya kwamba tutatembea safari ya kutafuta uongozi wa Kenya pamoja na nyinyi. Na hiyo nafasi mkanipatia, na mkanipatia maagizo, si ndio?
Mliniambia kuna kazi lazima ifanyike, na mimi nataka, kwa sababu mimi ni mfanyikazi wenu kwa kura zenu, nataka niwapatie na kidogo ile kazi tulikubaliana na nyinyi, mahali hiyo kazi imefika, si ndio? Si mlinipatia kazi? Mliniambia mambo karibu tano. Ya kwanza, mliniambia mambo ya uchumi, mkaniambia wakati huo 2022 uchumi ya Kenya ilikuwa mahali pagumu sana. Tulikuwa na COVID, tukawa na mambo ingine, uchumi ikakwama, bei ya unga ikapanda, tukawa na matatizo. Mkaniambia nirekebishe uchumi. Mimi nataka niwaeleze, siku hiyo kitu inaitwa inflation ilikuwa 9.6%. Siku hiyo dola ilikuwa imesonga songa, imefika karibu 160 shillings to the dollar. Siku hiyo exchange rate na interest rate ilikuwa imepanda. Ilikuwa imesemekana wakati nimeingia ofisi ya kwamba Kenya ni kati ya nchi sita ambayo itashindwa kulipa madeni. Mimi mkanipatia nafasi nikakuja, kuna ofisi hapo nyuma inaitwa room number 6. Kaketi hapo na watu tukapanga ile inflation, exchange rate, mambo ya interest rates, mambo ya kukosa kulipa madeni, tukaikalia. Nikapunguza budget, nikaondoa subsidies ambayo ilikuwa inatusumbua, nikapanga maneno. Wacha niwaeleze, miaka 3 baadaye nasimama hapa mbele yenu watu wa Kirinyaga leo, and I can confidently tell you, mahali uchumi ilikuwa 2022, today it is a world of a difference. Nyinyi mnanielewa? Ile inflation ilikuwa 9.6, leo ni 4.5. Dola ambayo ilikuwa imefika 164, 165, leo dola ni 129. Interest rate ambayo ilikuwa 2018%, leo interest rate ya 91 Treasury bill ni chini ya 9%. Hii Kenya ambayo ilikuwa imesemekana itakosa kulipa deni, nchi sita ambayo ilikuwa itashindwa kulipa deni: Kenya, Ethiopia, Zambia, Ghana, Chad, walikuwa wamesema watashindwa kulipa madeni. Ile nchi zingine zote zilishindwa kulipa, Kenya peke yake haikushindwa kulipa. Kenya did not default. Nyinyi mnanielewa? So I can account to you as the people of Kirinyaga and the people of Kenya kwamba mambo yetu ya uchumi tumesongesha mbele. Mambo mawili imetendeka. Ya kwanza, Kenya imesonga, ilikuwa the 8th largest economy. Today tume overtake Ethiopia, tume overtake Angola. Sasa we are the 6th largest economy in Africa. Wale watu wanaitwa credit rating agencies sasa imetangaza rasmi ya kwamba credit rating ya Kenya imesonga juu. We are much more credit worthy than we were. Hiyo ndio barabara ya uchumi ambayo mliniambia nipange. Jambo la pili, mliniambia nipange kilimo. Ni kweli ama si kweli? Nyinyi mnajua.
Wakati tumefika hapa, watu walikuwa kwa barabara hapa na sufuria kwa kichwa, mambo ya unga. Ni kweli ama si kweli? Unga ilikuwa imefika 250. Si ni kweli? Na mimi niliwaahidi nitapanga mambo ya kilimo. Tumefanya mambo manne ya muhimu kwa kilimo. Number one, kwanza tumesajili wakulima wote. Mbele hatukukuwa na data ya wakulima. Leo tumeandikisha wakulima wa chai, wa kahawa, wa mchele, wa maziwa, wa mahindi, wa ngano, kila mkulima. Sasa tuko na orodha ya wakulima 7,200,000. 7.2 million farmers are registered. Leo hatutumii guesswork. Leo tunatumia accurate data. First. Number two, tukasema tubadilishe. Hatuwezi kuendelea kusubsidize consumption. Wacha to increase production. Ndio bei ya mbolea niliwaambia ilikuwa imefika 5,000, 6,000, 7,000. Leo mbolea Kenya inauzwa 2,500. Everywhere in the Republic of Kenya. Wakulima wa chai, wakulima wa kahawa, wakulima wa sukari, wakulima wananunua mbolea na 2,500. Ni kweli ama si kweli? Jambo la tatu, nikawaambia tuko na cartels na wakora na brokers wamejazana huko, wananyanyasa wakulima. Nikawaambia hawa nitapambana na wao. Wale walikuwa wanatuibia mpaka wanatuibia mbolea. Si mulisikia hata kuna mwingine alikuwa anatuuzia mawe. Nilimpatia kazi mahali fulani, badala ya kwenda kugawa mbolea ya wananchi, akaenda akasiaga mawe akaweka kwa gunia, anajaribu kupatia wananchi. Wengine walikuwa wanatusumbua huko Western kwa mambo ya sukari. Hata ikafika mahali mkanisikia nikawaambia wengine mambo ni matatu. Mulisikia? Mulisikia nikiwaambia wengine huko mambo ni mangapi? Kwa sababu walikuwa na kiburi mingi. Brokers walikuwa wamekolea. Hawa watu wote tumewaondoa. Leo wacha niwaeleze watu wa Kirinyaga, na nyinyi ni mashahidi wangu. Leo mambo ya kilimo, mbolea tumepunguza, and as a result mapato ya wakulima imeongezeka. Ukienda wakulima wa sukari walikuwa wanalipwa baada ya mwaka moja. Leo kila mkulima wa miwa analipwa every 7 days, analipwa pesa yake. Nyinyi mnajua, nyinyi ni wakulima wa majani, nyinyi ni wakulima wa kahawa. Ni kweli ama si kweli? Pale kahawa, kwa sababu kulikuwa na mlolongo mrefu, mtu mmoja ako na leseni, yeye ni mkulima, yeye ni miller, yeye ni broker, na yeye ndiye ananunua pale kwa Nairobi Coffee Exchange, mtu mmoja. Tumebadilisha hiyo yote. Ile bei ya kahawa ilikuwa 50-60 shillings 2022. Nyinyi ni mashahidi. Leo bei ya kahawa ni pesa ngapi? 150, 140, hata kuna mahali ingine 160. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Bei ya majani chai, tumeongeza mapato ya majani chai ya kuuzwa kutoka Kenya ilikuwa 140 billion. Mwaka uliopita ilikuwa 215 billion pesa ya chai. Mahindi ambayo ndio ilikuwa inatusumbua, tulikuwa tunazalisha mahindi magunia milioni 44. Leo last year Tulizalisha magunia milioni 74. This year, by God's grace, Mungu ametubarikia mvua, tumepata seeds, na this year nimeongeza, nimesema vile tuna subsidize mbolea, tunataka pia kuanza kusubsidize mbegu. This year, kwa mapenzi ya Mungu, mpango yetu ni kufikisha magunia ya mahindi 80 million bags this year. Ile bei ya unga ilikuwa 250, ndio hiyo sasa iko 150, 140, 110, saa zingine inakuja hata mpaka 100. Wale watu walikuwa wananihangaisha hapa kwa barabara na masufuria walienda nyumbani. Ama mmewaona kwa barabara hapa na sufuria tena? Si walienda nyumbani? Si ndio? So mambo ya kilimo, I can stand before the Republic of Kenya and its people kuwaambia tumebadilisha mapato ya kilimo. More farmers are putting money in their pockets because we have made improvements in agriculture. Tunaelewana jameni? Jambo la tatu, kwa sababu lazima niwaeleze ndio mjue huyu mfanyikazi wetu tulimwandika kazi na tukamwambia aende afanye kazi, amefikisha wapi hiyo kazi? Jambo la tatu, mliniambia nipange mambo ya elimu, kwa sababu 2012 tulikuwa na shida tatu kwa mambo ya kilimo. Number one, tulikuwa na shida ya CBC. Wazazi wengi walikuwa wanalalamika, hii CBC tunafanyishwa kazi usiku. Watoto wanasema tengeneza gari, tumeambiwa tengeneza gari shuleni, kata box, fanya hii, fanya hii. Hatukukuwa na walimu ya kutosha, big shortage ya teachers. Tulikuwa na shortage ya walimu 116,000. Tulikuwa na shida na madarasa na tulikuwa na shida na funding model ya university. Mimi niliwaambia nitanyorosha elimu. Nilifika hapa ofisini nikatengeneza Presidential Working Party, tukaketi chini na wao. We have done four things. Mambo manne tumefanya kwa mambo ya kilimo, na nataka mnisikize watu wa Kirinyaga, kwa sababu lazima niwapatie report ya ile kazi mlinipatia. Jambo la kwanza, tumenyorosha ile CBC. Sasa hakuna matatizo kwa wakulima, kwa wazazi. Watu hawakujua JSS itakuwa secondary, itakuwa primary. Sasa iko mtaratara clear ya kujulikana inaenda namna gani. Jambo la pili, tumeajiri walimu 100,000, 100,000 teachers. Sikizeni watu wa Kirinyaga, tulikuwa kama serikali tulikuwa tunaajiri walimu 5,000 kila mwaka, 5,000 every year. Lakini kwa miaka mitatu tumeajiri walimu 100,000, na kabla ya mwisho wa mwaka huu tutaajiri walimu wengine 20,000, kwa sababu I made a commitment ya kwamba we are going to hire 116,000 teachers, but by the end of this year we will have hired 120,000 teachers. 5,000 kila mwaka. Kuajiri walimu 100,000 ingetuchukua miaka ngapi? Hesabu ya rahisi. Ingetuchukua mwaka ngapi? Mwaka 20. If you hire 5,000 teachers every year, you need 20 years to hire 100,000 teachers. But we have hired, in 3 years, we have hired teachers that it would have taken other governments 20 years to hire.
That is the difference we are making. Tumejenga madarasa 23,000. Jana nilikuwa hapa Nairobi, kwa sababu haya madarasa tumejenga kwa shule tofauti tofauti. Nilikuwa hapa Lang'ata, nimekuwa Westlands, hapa Nairobi peke yake tumejenga madarasa 900 mpya. Watoto 45,000 wapya wako darasani. And we have done it across the Republic of Kenya. Jambo la tatu tumefanya ni kubadilisha ile mfumo ya funding model ya watoto wetu wanaoenda university. Pale nyuma hatukukuwa na funding model ya sawasawa. University 23 ilikuwa imefika kuwa insolvent, yani karibu inakuwa bankrupt. Tumebadilisha funding model. Leo watoto wetu wote, hasa watoto wa kutoka jamii maskini, wanapata nafasi ya scholarship na loan ya kutosha kusomesha watoto wetu wote university. Na ni kwa sababu gani tunafanya hivyo? Kwa sababu elimu ni ya muhimu. Elimu ndio inatuletea usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. And that is why budget ya elimu, sikizeni watu wa Kirinyaga, budget ya elimu tumeongeza kutoka bilioni 500 in 2022 last year, na wabunge wako hapa. Last year tulikuwa na budget ya 702 billion. Mwaka huu tunaongeza to 765 billion, kwa sababu lazima kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Pale nyuma watoto walikuwa wanaenda shuleni ndio tunatuma pesa ya capitation. Sasa tumebadilisha. Last week, si watoto wanafungua shule hii wiki hii? Last week pesa ya kusomesha watoto ilikuwa shuleni 23 billion shillings. Last week pesa ilikuwa shuleni. Na itakuwa hivyo, tutakuwa tunatuma pesa ingojee watoto shuleni wasomeshwe. Nyinyi mnanielewa? And that is what we are going to do going forward, ili tuhakikisha kwamba kila mtoto wa Kenya anasoma vizuri. Tulikuwa na shida ya kusomesha watoto, we have straightened mambo ya kusomesha watoto. Jambo la nne mliniambia nifanye na lazima niwapatie report, ni mambo ya afya. Tulikuwa na shida kubwa, watu wengi walikuwa wanauza mali yao, shamba, mifugo, kulipa gharama ya hospitali. Tulikuwa na NHIF. NHIF ilikuwa ni lazima ukuwe na kazi, lazima uwe na pesa, lazima uwe na uwezo ndio ujiandikishe kwa NHIF. Mimi niliwaahidi tutabadilisha. Nimeketi chini hapa, tumeenda through sheria moja ya NHIF. Sasa tumebadilisha, tuko na sheria 5 ya kupanga mambo ya matibabu ya watu wa taifa letu la Kenya. Watu walikuwa kwa NHIF walikuwa watu milioni 8. Leo SHA iko na Wakenya milioni 30.7. Nyinyi mnanielewa? Na tumesema hatutaki tena mtu auze shamba yake ama auze mali yake ama ng'ombe yake ati kwenda kulipa gharama ya hospitali. Tunataka gharama ya hospitali yote ilipwe na bima ya afya inayosimamiwa na serikali ya Kenya. Nyinyi mnanielewa? Leo nikiongea hapa Kirinyaga County, watu ambao wamejiandikisha kwa SHA ni watu 475,000.
I am sure katika hii mkutano watu ambao hawajajiandikisha kwa SHA ni wachache. Wengi wa watu wamejiandikisha kwa SHA. Ni kweli ama si kweli? Hebu nione kwa mkono mtu amejiandikisha kwa SHA. Si ndio? Tofauti. Wale walikuwa kwa NHIF ni wachache. Sasa tume democratize watu zaidi, sasa wako kwa SHA. Kirinyaga, ile pesa tumelipa in the last one year, na governor yuko hapa ndio anaendesha mahospitali, tumelipa 2.8 billion shillings kwa Kirinyaga County, mahospitali zenu kutibu Wakenya. Nyinyi mnanielewa? Na mambo bado kuna mahali kidogo bado nataka kurekebisha mpaka ishike laini vizuri. Nia yangu ni kuhakikisha kwamba hakuna Mkenya tena atauza shamba yake. Hata ile mambo ya harambee tutawacha, kwa sababu tunataka tuhakikisha kwamba bima ya afya inasimamia Wakenya wote. Sikizeni bwana, hatutaki afya iwe ni starehe ya watu matajiri na wale wako na kazi na wale wako na uwezo. Afya iwe ni haki ya kila Mkenya. Neguo, mnanielewa? Hata nyinyi ni mashahidi. Leo iko ushahidi wa kutosha. Kifika family fulani wanaambiwa walilipiwa 10,000 na SHA. Mahali fulani mtu amelipiwa 50,000. Kijiji fulani mtu amelipiwa 100,000, 500,000, 1 million. Mumesikia ama mjasikia? Muko na ushahidi ya kwamba kuna watu wamelipiwa na SHA? Ni kweli ama si kweli? Si ndio? So we are making progress. Mimi nataka niwahakikishie hiyo kazi mliniambia na niliwaahidi nitapanga hiyo SHA mpaka ifike mahali itafika. Mimi nataka niwaambie we have the correct plan. We are implementing it. We must have a plan. Tumefanya mambo manne ya muhimu kupanga ajira ya vijana wetu. Ni kwa sababu tunapanga ajira ya vijana. Leo katika Kenya, kupitia kwa program ya housing, tuko na vijana 640,000 wanafanya kazi kwa housing. Tuko na engineers pale, tuko na quantity surveyors, tuko na architects, masons, carpenters, electricians na wale wengine wote 640,000 kwa program ya housing ambayo tunajenga manyumba, tunajenga hostels, tunajenga markets, kwa sababu katika hiyo mpango yote, mbali na kujenga manyumba, tunapanga ajira ya vijana. Leo Kenya mzima tunajenga manyumba 240,000 ikiwemo manyumba 4,000 ya watu wa Kirinyaga ambayo iko kwa miaka 60 ya lami ni barabara kilomita 20,000, 20,000. Tujipigie makofi. Lakini barabara imejengwa na nchi zingine, kwa mfano Japan wamejenga barabara in 60 years kilomita milioni 1.
Nyinyi mnaona iko tofauti kati ya kilomita 20,000 na kilomita milioni 1 ama mnaona iko tofauti? Ni kidogo? Si ni kubwa sana? Wamejenga kilomita milioni 1, sisi tumejenga kilomita 20,000. Si mnaona iko kasoro hapo? So mimi nimesema kwa miaka 7 ijayo tunataka kujenga kilomita 28,000 hii Kenya. Tunataka kudouble ile kilometers tuko ndani yake, ndio tuhakikishe kila sehemu ya Kenya inafikiwa na barabara. Jambo la pili, tunataka tujenge airport mpya, tunataka kujenge port mpya. Hiyo sekta inaitwa transport. Sehemu ya pili ambayo lazima tufanye ni kuongeza stima. Hatuna stima ya kutosha. Sikizeni watu wa Kirinyaga, stima tuko naye Kenya mzima ni megawatt 3,300 Kenya mzima. Ili tuweze kuwa na stima ya kutosha kuendesha viwanda, kuunganisha wananchi, lazima tuwe na megawatt 10,000. Kutoka 3,000 tuongeze 10,000. Nyinyi mnanielewa? So we have to generate 3 times more energy than we have today. That is when stima itafika kwa kila kijiji, kila mtu atapata stima na stima itawacha kupotea jioni. Why? Why do I tell you? Mbona nawaambia tunahitaji more energy? Unajua mimi nilialikwa Marekani na rais anaitwa Joe Biden. Si ndio? Nikawa rais wa Afrika ambaye amealikwa Marekani, ile inaitwa state visit. Hakuna rais wa kutoka Afrika ameenda state visit for 20 years. Mimi nikaalikwa. Si mimi nimeenda huko, nimesema mimi ni mnoma sana. Kabisa nimeenda hapo, nimevaa suit mzuri. Kiingereza si mbaya, nimekaa mzuri. Sasa tukasign contract hapo, tukapanga panga. Sasa tukakubaliana tuwe na data center. Wakaniambia sasa kuna kampuni hapa ya Microsoft, enda mjenge data center huko Kenya, tutakupatia shilingi $1 billion ya kufanya hiyo kazi. Tumepiga makofi. Nikafika hapa nikaharakisha kila mtu, tukapanga panga, tukaweka sahihi, tukafanya nini, tukafanya nini. Sasa mwisho nikaambiwa sasa hii data center moja inahitaji 1000 megawatts. Mnanisikia? Inahitaji 1000 megawatts. Kenya iko how many megawatt? 3000. Sasa ili kuswitch on hiyo 1000 hiyo data center moja itabidi tuzime Kenya nusu, ndio hiyo nini moja ifanye kazi. Sasa hapo ndio nikajua tuko na shida. We cannot make progress unless we have enough power. So that's why nawaeleza tunahitaji 10,000 megawatts. Alafu jambo la tatu ambayo tunataka lazima tufanye ni kuhakikisha ya kwamba tuko na dams. Najua ile kilimo ya kutumia mvua karibu tumefika mwisho. Nyinyi mnajua Kenya only 15% ya Kenya iko na mvua. 85% ni arid and semi-arid. So tunahitaji another 2.5 million acres ya shamba na tunahitaji dams. Na nikisema dams, nyinyi kama watu wa Kirinyaga mnajua umuhimu wa damu. Mimi nawaeleza mchele ingeendelea pale Mwea bila damu. Si ile Thiba Dam ndio imetusaidia kuongeza shamba ya mchele.
So tunahitaji kujenga dams zingine 50 kubwa kama hiyo ya Thiba Dam. Na mimi najua hata nyinyi mko na mapendekezo ya damu, si ndio? Si kuna damu tumekubaliana hiyo Kirinyaga tujenge. So kwa hiyo kufanya hiyo mambo matatu, kuongeza barabara, kuongeza stima na kujenga madamu, tunahitaji pesa trilioni 5, 5 trillion. Pesa mingi kweli kweli. Lakini niko na mpango ya vile tutapata hiyo pesa. Yes. Kirinyaga hoye. Mumesikia safari ya Singapore? Eh? Eh? Mmesikia? So, na tayari nimepanga. Juzi muliona tulipitisha bunge kitu inaitwa National Infrastructure Fund. Hiyo National Infrastructure Fund tayari nimeanza kupanga pesa yake, na sio ya kwamba tutaanza next year. Hiyo mambo tatu nimesema tunaanza this year, hii mwaka. Mmenielewa? Tunaanza mwaka gani? This year. Tayari tumefanya maneno, tukafanya privatization ya Kenya Pipeline, tumepata 100 billion. Tunaweka hapo ndani. Si muliona last week? Last week hiyo pesa tuliweka kwa account ya National Infrastructure Fund. Kuna maneno mengine tunafanya ya kupanga panga, mwezi mmoja ingine, mwezi mbili, tutakuwa na $2 billion tutaweka hapo ndani. Sikizeni watu wa Kirinyaga, si airport hapa ilikuwa inatusumbua? Hii airport yetu ya Nairobi hapa, runway nini, terminal building iko hapo kwa runway katikati. Sasa hiyo airport tumetangaza kandarasi yake. Hii National Infrastructure Fund tutatoa pesa kidogo hapo, tutaweka ya airport, alafu tutaifanyia ukarabati, watu wengine wataleta pesa yao. Hii airport yetu hapa ya karibu bilioni 160, 70, pengine hata 80, 180. Hii airport tunaanza kujenga mwezi wa 6. Nyinyi mnanielewa? Sio mwezi wa 6 next year, mwezi wa 6 mwaka huu. Hii airport ilikuwa inatusumbua hapa. Na National Infrastructure Fund ndio itatupatia pesa ya kufanya hiyo kazi. Tayari dam 12 tumeanza kuipangia as phase 1 ya kusukuma hizo dams. Tayari barabara ndio hiyo sasa tumefanya survey ya hizi kilomita 28,000 zitakuwa sehemu gani. Na mimi nataka niwahakikishie barabara zenu za Kirinyaga zitakuwa katikati ya hiyo mpango yetu. Kirinyaga hoye! Mnanielewa? So that is how, sikizeni ndugu zangu watu wa Kirinyaga, tumechelewa siku mingi. Hivyo ndivyo nchi inabadilika, kwa kuwa na mpango, kuwa na maono na kuwa na taratibu ya vile ya kutimiza. So nimewaeleza ile kazi mlinipatia, mahali nimefikisha, na pia nimewaambia the way forward, mahali tunaangalia. Wacha nisimamishe hiyo hapo. Wacha sasa nikuje kwa mambo ya Kirinyaga, si ndio? Mambo ya Kirinyaga. Tuko na mambo, nataka kusema mambo manne ya Kirinyaga. Kuna barabara tulikubaliana na nyinyi za Kirinyaga. Na mimi nawashukuru sana watu wa Kirinyaga, mumenipatia watu wa kunisaidia kuendesha serikali. Si mnajua huyu Anne Waiguru alikuwa chairman ya Council of Governors.
Hiyo kazi mmesikia ya SHA ya kupanga vile tutasukuma mambo ya matibabu, tulipanga huyu mama akiwa chairperson wa Council of Governors. Sheria hizo zote, kwa sababu hizo sheria zote ilibidi, kwa sababu health ni devolved function, hatungeweza kufanya as national government peke yetu, ndio tukakubaliana. Ann was very supportive, ideas yao kupitia kwake ndio ilitufanya tuka design hii delivery ya health. Mumenipatia ndugu yangu GK. Huyu GK ndio chairman wa Transport Committee ya kupanga mambo ya barabara. Budget ya mwaka huu ambayo tunamaliza saa hii, bilioni 6 iko kwenye barabara za Kirinyaga. Na mimi nataka mnisikize kutoka kwangu. Barabara zenu watu wa Kirinyaga, mimi nikisimama hapa William Ruto, barabara zenu mimi nitawamalizia. Mnanielewa? Sijui barabara ya PI kwenda Murinduko wapi, hizo barabara zote. Hata ile barabara mnaita Mshipi, sijui Mshipi, hiyo barabara mimi nawauliza ni nani alisema? Si ni mimi? Sasa mtu awaje kuongea maneno mingi. Mimi ndio nilisema, mimi ndio najua vile nitafanya mpaka itimie. Na kuna zingine ndogo ndogo ambazo tumekubaliana. Hata watu wa Kagio walikuwa wanasema mbona barabara imetengenezwa pande hii, mbona pande hii? Hiyo barabara msikuwe na wasiwasi. Ile pesa nilitoa ya pande hii, ya sasa ya the other side niko na 70 million, nitawapangia barabara mpaka Kagio itakaa chonjo. Tunaelewana? So barabara zenu zote, I will make sure that those roads are completed. Jambo la pili, mambo ya afya, mimi nawapongeza kwa sababu Kirinyaga ni county number 4 kwa Kenya mzima. 70% ya watu, 73 actually, 73% ya watu wa Kirinyaga wamejirejista ndani ya SHA. Jameni, mujipigie makofi. Muko mbele, muko mbele sana. Mnanielewa? Na katika hiyo mpango yetu, county government ya Kirinyaga wanafanya kazi na sisi. As we talk to you, tuko na program ya kutoa equipment, kwa sababu nia ya kujisajili ndani ya SHA ni mara tatu. Tujue wananchi ni wangapi, ndio tupange mambo ya madawa, tupange mambo ya equipment na tupange mambo ya madaktari. Katika hiyo program ya placement, Kirinyaga County is among the first counties. Tayari tumepeleka equipment kwa county facilities zenu ya milioni 330 tukishirikiana na county government yenu. And we are continuing mpaka tuhakikishe katika mahospitali zenu kuna equipment ya kutosha ndio tuweze kushughulikia mambo yenu ya matibabu. Kuna hospitali mmejenga, lakini najua kwa watu wa Mwea tuko na ile program hapo ya KEMRI hapo Mwea. Hiyo program ya KEMRI, mimi nikikuja next month nakuja kuanzisha ujenzi wa hiyo research center. Sawa sawa. Na mbali na hiyo research center, nataka mnisikize vizuri. Mimi pia nitawaongezea milioni 200 Ya kujenga level 4 hospital hapo. Na nikikuja mwezi huu wa 5 hii, mimi nakuja na contractor tuanze, na mimi nataka tujenge so that by next year muwe na hospitali nzuri level 4 ya kupanga mambo ya watu wa Mwea. Tumekubaliana? Jambo la tatu, maneno ya stima, mulinieleza ya kwamba bado mnataka stima ifike kwa manyumba ya kila mtu. In the last 3 years, tumeunganisha manyumba 19,000 in the last 3 years. This year, 2020, 2026, tunataka kuongeza manyumba 9,500 tuwawekee stima. Hiyo kazi inaendelea. Tumekubaliana na hao wabunge, Waziri Opiyo na PS wake Alex Wachira watakuja kusukuma hiyo kazi, na hata mimi nikikuja tutakuja tupangane. Nyinyi, mimi nataka niwashukuru nyinyi, mnafanya bidii, mnatusaidia hasa kwa pesa za kigeni, kwa sababu nyinyi ndio mnauza kahawa ile iko mbele zaidi, nyinyi ndio mnauza chai ile iko mbele zaidi, si ndio? Na nyinyi watu wa Kirinyaga mmebarikiwa sana, mmebarikiwa. Naona hata leo mmekuja, mmebeba mvua, mkakuja mmekuja na mvua ya Kirinyaga, si ndio? Mimi nawashukuru sana. Na unajua Mungu ametubariki bwana. Unajua kwa miaka 3 Mungu ametubarikia mvua. Eh? Tunashukuru Mungu. Na tutaendelea namna hiyo. Tuendelee kuombea taifa letu. Hata ikitunyeshea vile inatunyeshea hapa, hakuna mtu alalamike. Tukae tu namna hii. Mvua ni kitu mzuri. Si mvua ni baraka? Tuendelee namna hiyo. So, najua nyinyi ni wakulima wa mchele. Si ndio? Last year tulinunua mchele yenu na shilingi 90 kwa kilo. Kuna mtu anajaribu kuendesha propaganda ati itapunguzwa. Hakuna mahali bei ya mchele itapunguzwa. Kama ni kuongea bei, pengine ni kuongeza, sio kupunguza. Na mimi tayari nimeamurisha watu wa Kenya National Trading Corporation wakusanye mchele yenu ile iko tayari saa hizi na tulipe. Nimemwambia huyu DP ndani ya wiki 3 kila mkulima awe amelipwa pesa yake ndio tuweze kusonga mbele. Kwa sababu huyu Mama Mary mbunge wenu ananikaza sana, ananiambia unajua hawa watu ni lazima wapangwe vizuri. Tunaelewana? Na kazi zile zingine zote ambazo tumekubaliana pamoja na nyinyi kwa sekta ya kilimo, mimi nataka niwahakikishie, I will continue to make sure that wakulima wasihangaishwe na watu ambao ni mabroka. Tunataka tuhakikishe jasho ya mkulima, pesa yake inafika kwa mfuko ya mkulima. Tumekubaliana watu wa Kirinyaga? Vile vile tumekubaliana na nyinyi mambo ya vile tukisonga mbele.
Mambo ya maziwa pia tuhakikishe kuna mpango ya sawasawa. Tulikubaliana na nyinyi tuongeze milk coolers, si ndio? Sasa sikizeni, milk coolers tayari niko nazo. Wera, si mnasema kazi ndio inaongea? Si kazi inaongea? Na kila kiongozi apimwe na ile kazi amefanya, si ndio? Ama mnasemaje watu wa Kirinyaga? Si kila kiongozi apimwe na ile kazi amefanya? Mimi nawauliza hivi, kuna memorandum hawa viongozi wamenipatia, memorandum kubwa ya haya barabara hii aggregation. Ile county aggregation, county government walitoa 250 million, national government tukatoa 250 million, imekamilika. Sasa tume advertise, tumepata sasa watu wa kuja kufanya operation. Kuna makampuni sasa zitakuja hapo Sagana. Ile special economic zone ambayo tumejenga hapo, tumeweka pesa, inajengwa barabara. Kuna barabara kidogo nilisema itajengwa hapo, lakini haijaanza. Hiyo barabara nitahakikisha procurement, wewe GK utanisaidia kupanga hiyo barabara, tuhakikishe ya kwamba hiyo barabara inaenda mpaka pale kwa KIPES na kwa Special Economic Zone. It's a very short road kama 4 kilometers. Tunataka tuhakikishe kwamba wale waegezaji watakao kuja kufanya pale kwa county aggregation wawe na barabara ya sawa sawa. Tulikubaliana mambo ya housing Kirinyaga. Nataka mnisikize vizuri. Tuko na projects kupitia kwa housing projects ya nyumba za pale ni Kerugoya ama Kirinyaga? Kerugoya iko tayari. Sagana tumeanza. Ya Mwea ya kwamba vijana wetu wako na kazi na tunapangana tukisonga. So ni kweli ama si kweli? Soko tatu iko tayari, mimi nakuja ku handover. Zile zingine iko 70%, 80%, 40%. Kuna zenye ambazo hazijaanza about 3 or 4, kwa hiyo 12. Mimi nikikuja tunakuja kuanzisha nakuja ku handover ile iko tayari na ile ingine iko katikati tusukume. Neguo. Tunajenga hostels ya vijana wenu. Market tumeallocate 1.5 billion markets ya kwenu. Mimi nataka niwaulize watu wa Kirinyaga, serikali gani imejenga soko 12 Kirinyaga? Tuambiane ukweli, si ndio? Mimi nawauliza hizo soko mimi nazungumzia, mumeziona? Si iko kwa ground, si ndio? Hizo manyumba nimesema mumeziona, si ndio? Hostels tunajenga ya vijana wale wa university, wale wa TVET, wale wa KMTC, tumekubaliana na hao wabunge, hiyo kazi inaendelea, kwa sababu hiyo ndio njia ya kubadilisha taifa. Taifa haiwezi kubadilishwa na makelele ama matusi ama fitina. Taifa inabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo. Na hiyo tunafanya Kirinyaga, tunafanya Kenya mzima. That is what we are doing. That's how to transform a nation. So, kwa sababu sitaki kusema sana, mimi nataka watu wa Kirinyaga niwaeleze, mimi si mtu mgeni kwenu. Mimi ni mgeni kweli? Si nimekuja Kirinyaga mara nyingi, na urafiki hatukuanza last week ama last year. Urafiki tumetoana mbali, si ni kweli? Mimi nimekuja Kirinyaga tukajenga kanisa pamoja.
Mimi nimekuja Kirinyaga tukajenga shule pamoja. Nimekuja Kirinyaga mambo ya barabara. Nimekuja Kirinyaga mambo ya stima. Nimekuja Kirinyaga mambo ya kilimo. Ni kweli ama si kweli? Mimi si mtu ya kuja kuwa introduced Kirinyaga ati huyu ni mtu fulani. Nyinyi mnanijua ama namna gani? Na urafiki tumeanza mbali, si ndio? Na urafiki tulioanza mbali ni urafiki iko na historia. Mimi tulikubaliana na nyinyi, mimi na nyinyi tu support Uhuru Kenyatta, ni kweli? Si tulimsupport mpaka akamaliza miaka 10, si ndio? Alafu nyinyi mkasema wacha huyu mtu akuje pia ametusaidia hapo, wacha na sisi tumsukume, ama namna gani? Na mimi nataka niwaulize, unajua watu ya mlima, si ndio? Ni watu ambao sio, mimi sio mgeni kwao na wao sio wageni kwangu. Neguo kana tiko, si ndio? Na kwa sababu sasa tumemaliza maneno ya kuongea ile mingi, si tuongee ya nyumbani kidogo, ile tutakubaliana vile tutasonga mbele. Sasa niwaulize nyinyi watu wa Kirinyaga, kwa sababu unajua kuna watu wengine wanajaribu kuniweka makosa ati oh, sijui William Ruto ametoa watu ya mlima kwa serikali. Oh, William Ruto. Mimi nataka niwaulize, huyu Professor Kindiki si ni deputy president?